Kiungo, unawatazama vipi Cosmo? Unawatazama vipi Cosmo msimu huu?
Kwanza ni kuondoka kwa wachezaji muhimu ambao asilimia kubwa walikuwa wanatokea kwenye kikosi cha kwanza. Yule goalkeeper nimemkumbuka anaitwa Oseja. Ni jina Oseja. La pili
Si Ramadhan.
Ameenda Geita. Ali Makarani, mmoja wa wachezaji wakongwe kwenye ligi kwa sababu amecheza ligi kuu, amecheza Mtibwa Sugar muda mrefu, one of the best. Ametoka nadhani amekuja Tabora. Una huyo Faraji Kilaza ameenda Mbeya City. Kwa hawa ambao details nao ninazo, yani taarifa zao ninazo kwamba hawapo kwenye sehemu ya kikosi, unaweza ukaona ni namna gani wanaenda kuathirika Cosmopolitan, kwa sababu Faraji Kilaza ndio alikuja kuwa kinara kwenye eneo la kushambulia kwa Cosmopolitan. Kwa hiyo anaondoka, maana yake kuna gap hapo. Either aje mtu bora zaidi yake imadi kusiwe na pengo, lakini akija mchezaji ambaye hatazalisha kitu kikubwa zaidi ya kile cha Faraji alichokifanya, maana yake tayari kuna mzigo kwenye timu, mtapunguza namba ya magoli. Kwenye base ya midfield, Ali Makarani kwa watu ambao wanamjua, analainisha kutoka kwenye boxi kwenda kwenye final third. Maana yake ni pasa mzuri ambaye anaweza kuangalia ni namna gani anaweza aka unlock defense line kutokana na moment ya mchezo unavyoendelea. Ameondoka naye. Je, atakuja mchezaji wa namna gani kumreplace? Golini ndio unaongea Oseja, alikuwa na performance nzuri sana. Nadhani hata ile siku nafanya naye interview alisema anaipa nafasi ya kwanza Cosmo sababu ni sehemu ambayo amefanya kazi vizuri, lakini endapo itashindikana maana yake atakuwa na sehemu nyingine ya kwenda. Kwa hiyo unaona sasa hizi Oseja,
Oseja ni Adamu. Okay,
Adamu Oseja.
ni Adamu Oseja.
Adamu Oseja.
Kwa hiyo unaona namna ambavyo imeshindikana kubaki Cosmo, maana yake kulikuwa kuna uhitaji. Kuna timu zilikuwa zinamhitaji. Geita Gold wakawa wamemuona, sasa hivi ataitumikia Geita Gold. Kwa hiyo unaona tu ni athiriko. Lakini kiujumla kuondoka kwa wachezaji hao ni jambo la kwanza, lakini kuingia wachezaji wengine na kudeliver ni jambo la pili. Ama inawezekana wakawa wameondoka hawa afu wakaja wachezaji ambao hawana majina makubwa lakini wakaproduce vitu kikubwa kuliko hawa ambao wameondoka. Kwa hiyo hivi vitu vyote kwenye mpira wa miguu vinawezekana. Issue ambayo tunapaswa kusubiri ni kuona ni namna gani hawa Cosmo watakachokifanya msimu uliopita na msimu huu, kutakuwa kuna utofauti gani. Lakini kwa kutabiri mwanzoni bila kujua hata aina ya sajili ambazo zimeingia itakuwa ni ngumu. Tusubiri ligi ikianza, michezo miwili mitatu, utaona kwamba ni makosa yale yale ambayo wamerudia ama kuna kitu ameboresha, kwa sababu ukifuatilia miongoni mwa timu ambazo zilianza vibaya msimu, yani gari lilikuja kuwaka katikati ni Cosmo. Hata kocha alisema kwamba kama tungeona zile points ambazo tumekusanya vizuri mwanzoni tusingekuwa kwenye hii nafasi. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa wapate matokeo mazuri, lakini baada ya dirisha dogo kuongeza wachezaji wakaja kuleta impact kubwa, timu ikawa inacheza na ni miongoni kweli mwa timu ambazo zinacheza mpira wa kuvutia. Yaani unaweza kawa sio shabiki wa Cosmopolitan, lakini kwa sababu wewe ni shabiki wa mpira unajikuta una enjoy jinsi ambavyo Cosmo wanacheza.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa mwanzo mwisho.